Huyu mama anaitwa Beatrice Elachi. Nilikubaliana na viongozi wote wa Nairobi ya kwamba mambo ya masomo ni mambo ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, na ndio sababu hiyo nimechukua pesa ya serikali shilingi bilioni 1 nikapatia wabunge wa Nairobi wajenge madarasa 500, watoto wa hapa Nairobi wapate mahali ya kusoma. Hapa Katina, huyu mama Elachi amejenga madarasa 16, na mimi nataka kwenda kufanya inspection ya hiyo barabara, ya hiyo mashule, na mimi nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma jameni. Na ndio sababu mimi vile vile nimeajiri walimu 76,000 wapya ambao wanatusaidia kufundisha watoto wa Kenya, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu sawa. Nairobi hoye! 56 hoye! Mimi vile vile nataka niwaambie, tulikubaliana shida na Nairobi kubwa sana na vijana ni kukosekana kwa ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio mliona Jumatatu nilianzisha mradi mkubwa ambayo itaajiri vijana wa Nairobi. Vijana 50,000 wa Nairobi watafanya kazi Climate Works, watusaidie kujenga ile sewage line kilomita 60, na watusaidie kujenga nyumba 50,000, na watusaidie kuhakikisha kwamba tunasafisha Nairobi. Vijana wa Kawangware, vijana wa 56, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Mimi nataka niwaambie hivi, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 tunaajiri vijana wengine 18,000 wa Nairobi County katika hiyo program ya Climate Works. Na nimesema vijana wa hapa 56 lazima waunganishwe na hiyo mpango ndio waweze pia kuchangia katika kupeleka Nairobi mbele na kushughulika na mambo ya maendeleo ya Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi vile vile nimeanzisha program ya affordable housing ambayo inaendelea Nairobi hii. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 50,000. Vijana 30,000 wako kazini katika program ya housing hapa Nairobi, na vile vile mipango ya kujenga soko na yale mengine yote. Na haya yote tunashirikiana na county government ya Nairobi, MCAs na wale wengine wote, kwa sababu wakati tunabadilisha Kenya lazima tuanze na kubadilisha Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vile vile watu wa 56, mimi nataka niwaambie hivi, mimi kama rais wa Kenya nimesema Mungu hakufanya makosa akatuweka sisi sote katika taifa la Kenya. Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko Kenya hii, wananchi wa kutoka dini zote wako Kenya hii. Na mimi kama kiongozi wa taifa nimesema nitawaunganisha Wakenya wote bila ya kujali kabila yao, bila ya kujali dini yao, mahali wametoka, kwa sababu Kenya ni moja na Mungu ametupangia sisi wote tuwe katika Kenya hii. Watu wa 56 na Kawangware, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi mimi niko hapo, na ndio mnaona hata nimezungumza na Raila Amolo Odinga, tumekubaliana tuunganishe Kenya. Kenya itembee pamoja, Kenya itembee pamoja, na tushughulikie mambo ambayo yatabadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kuna wengine wananiuliza maswali Ati kwa sababu gani nimeongea na huyu ama yule ama mwingine. Mimi nataka niwaambie, nitaongea na kiongozi yeyote ambaye wako na uzalendo, ambaye wako tayari tuungane, sio kwa ubinafsi, sio kwa kugawana vyeo, sio kwa mambo ya uchaguzi, kuungana ili tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe ajira ya kutosha, vijana wapate kazi, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Mnasema tuungane ama tusiungane jameni? Wacha, tuko na viongozi wengi. Niko hapa na ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Nyinyi wenyewe mmesikia ile mambo imetuleta hapa ni maneno ya maendeleo. Hapa tumekuja kwa sababu ya shule zetu, tumekuja kwa sababu ya masoko yetu, tumekuja kwa sababu ya maji na barabara. Vile vile Mheshimiwa Rais ametueleza ya kwamba tungetaka kupanua uchumi wetu ili vijana zaidi wapate kazi, ili vijana zaidi wapate kazi hapa nchini, ili vijana wengi wapate kazi kupitia mitandao na hata vijana wengine wapate kazi kule majuu. Kwa hivyo sisi, ili tuweze kupiga hatua mbele kama taifa, lazima tukubaliane na rais kama kiongozi wa nchi aendelee kushirikiana na viongozi wote, tusikanishe Kenya yetu iwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ukabila, tuachane na udini, tutengeneze nchi yetu ikiwa thabiti. Asanteni sana, Mungu awabariki.
North Mama Beatrice Elachi awasalimie jameni.
Haya wanadago, tusalamiane. Haya, mumeamua leo rais anatuletea DCC wetu ili tupate kazi hata sisi, ili vijana wetu waende polisi, ili vijana wetu waende army, ili vijana wetu wasimame kidete. Mumeamua hivyo? Tuko mbele, tuko mbele. Baba akisema left unaenda wapi? Baba akisema right unaenda wapi? Baba akisema left unaenda wapi? Hiyo ndio tunakata. Ita yeye akuje sasa tupambane. Wacha hapo hiyo hiyo hiyo. Hiyo hiyo wacha. Haya, kuja Swaka, kuja MCA wa hapa.
Tuko na MCA wa hapa
Vijana oye! Muko karibisha rais, mmekaribisha rais, mmekaribisha rais. Rais, nina mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, bwana rais, asante sana kwa kukanyaga hapa Gatina. Kwa mara nyingi sana rais hawakanyagangi hapa, lakini siku ya leo umekanyaga. Mungu akubariki sana kwa hilo jambo hilo. Tunakuomba tafadhali, mama ametusaidia, tumetengeneza Gatina Primary, sasa imebaki kiwanja. Rais, kiwanja unaweza tutengenezea? Na kuomba bwana rais ututengeneze kiwanja ya Gatina Primary hapa. Jambo la pili, bwana rais, ninakuomba tafadhali, kuna barabara ambayo tulikuwa tunatengeneza na kaunti, na mimi nataka Sakaja ametusaidia sana, gavana wetu kijana Muororo ametusaidia. Ninaomba ya kwamba ukaweze kumpatia pesa tuongeze kwa barabara ili ya kwamba tuimalize barabara ya Salim. Jambo la mwisho bwana rais, mimi nakuomba kwa sababu unapenda mambo ya devolution, mimi nakuomba kuna ile kitu inaitwa WDP, Ward Development Program. Tafadhali nakuomba uiweke katika sheria ili kila ward Kenya ipate pesa ya kufanya maendeleo. Asante sana, Mungu awabariki.
Johnson Sakaja.
Aya, 56 oye! 56 oye! 56 wapi Mbwekse? Pale nyuma wapi Mbwekse? Aya, Watu wa 56, mnajua mimi nawapenda, mnajua mimi nawadhamini, mimi na Walombo Tov. Watu wa 56 mlisimama na mimi tangu nisimame kiti ya seneta, mkanipatia kiti ya gavana, hamukuangalia chama, mlipatia baba na mkanipatia mimi gavana wenu, si ndio hiyo? Sasa baba ameshikana na Rais Ruto, inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Sasa Nairobi iko pamoja, na Nairobi inajipa, ishajipa. Mimi nashukuru rais. Rais anatusaidia na madarasa, wabunge wanajenga madarasa, wakijenga madarasa, mimi naleta chakula kwa watoto wetu. Watoto wetu wanakula chakula kwa shilingi 5 peke yake, Nairobi mzima. Sioni safi? Dishi na county, dishi na county. Jambo la pili nataka mnisikize. Mheshimiwa Swaka ameomba mambo ya kiwanja. Mimi nitashirikiana na rais tujenge hii kiwanja hapa ya Gatina Primary ili vijana wetu wapate mahali ya kucheza ball. Si ni sawa? Si ni sawa? Jambo la mwisho, Nairobi. Kwanza hapa najua kuna vijana wa Escalators FC, nimewasikia. Hapa kuna kijana tumepoteza anaitwa Wesonga. Mambo ya Wesonga mimi nitashughulikia, nitawasaidia na gari na 100,000 kwa familia ya kijana wetu. Nitatuma MCA wetu Swaka akuje ili tumshikilie, sawa sawa. Jambo la mwisho, yes, Godfrey Wesonga Onyango ambaye ametuacha, poleni sana. La mwisho, watu wangu mnisikize. Watu wangu, hapa Gatina 56 tuko na watu wa kabila zote. Tuko na Waluya, tuko na Wajaluo, tuko na Wakikuyu, tuko hata na Wakamba. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. Jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna mtu aliapply kuwa Mkikuyu ama kuwa Mluya ama kuwa Mjaluo. Na wale wanajaribu kuleta siasa ya ukabila Nairobi, hatutawapatia pengo ya kuleta ukabila Nairobi hii. Nairobi hii tutabaki pamoja, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Mungu awabariki, tunawalombo tof, tunawapenda sana. Pamoja wasee.
Embakasi, niko na Mheshimiwa Mwenje, mbunge wa kutoka Embakasi West. Niko hapo na Karauri, mbunge wa kutoka kule Kasarani. Niko na Mama Esther Passaris, women rep wetu yuko pale, women rep wa Nairobi. Na niko na Karen Nyamu hapa, manzi wa Nai, ako area hapa. Na niko na KJ, mbunge wetu jirani wenu wa hapa Dagoretti South. Na sisi wote ni timu moja. Mimi nimekubali ya kwamba ile MCA wenu wamesema kuhusu mambo ya pale mnahitaji uwanja, vile gavana amesema mambo ya uwanja, nitashirikiana na yeye ili uwanja hiyo ikae sawa sawa, na tutaweka pesa ya serikali. Kwa hivyo watu wa 56, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa, na asante sana kwa kukubali tushirikiane, tukae kwa pamoja na Kenya iwe moja. Thank you very much. God bless you and I love you, the people of 56 and the people of Kawangware. Thank you very much.